Ebana, kupitia uzinduzi wa albamu ya Marioo The Kid You Know pale Mlimani City Dar es Salaam jana, palikuwepo na matukio mengi sana. Ni moja kati ya event ambayo ilihudhuriwa na mastaa kadha wa kadha, yani mastaa wengi waliweza kukusanywa, kama vile ambavyo yeye mwenyewe Marioo aliwahi kuimba katika moja kati ya ngoma zake na kusema kwamba yeye hana baya na yoyote yule, hana baya na Kiba, hana baya na Mondi, hana baya na Konde, hana baya na Chui Rayvanny. So hivyo ndivyo ambavyo mwitikio wa mastaa na watu mashuhuri kadha wa kadha waliweza kuhudhuria kwa wingi mkubwa sana. Ni wachache tu ambao hawakuweza kuhudhuria, lakini walitoa sababu zao na kuomba radhi kwamba hawawezi kuhudhuria, lakini wameonyesha upendo kwa kuweza kusupport na kupost na kuonesha vile ambavyo wana appreciate kile ambacho anakifanya Toto Badi Marioo. Sasa bwana, katika jana pale Mlimani City palikuwepo na vioja kadha wa kadha, matukio mengi makubwa yalitokea pale, ikiwemo aliyekuwa mpenzi wa Harmonize na mzungumzia Kajala akiweza kutokea pale akiwa amevaa vazi fulani hivi ambalo ni la mitego mitego, design kama mgongo wote uko wazi na nini na nini, mashauzi mengi, design kama vile hateswi tena, yani haumizwi na kile ambacho kimetokea, kwa sababu all we know kwamba Harmonize na Kajala hawako tena katika mahusiano na vitu kama hizo, na zikawapo story nyingi sana kwamba ranges zinatakiwa zirudi, wengine zimerudi, zingine wengine wanasema hazijarudi na mambo kama haya akawa yanaendelea mengi sana, kila mmoja anakuwa anakizungumza la kwake kutokana na vile ambavyo yeye anafahamu ama vile ambavyo yeye anajisikia kucomment. Lakini ukweli ni kwamba Kajala kupitia moja ya interview ambayo alifanya pale katika red carpet Mlimani City na alisema kwamba Range tayari amezirudisha, Range amezirudisha na tayari yuko katika kopa jipya kwa maana ya mahusiano mapya, na mtu ambaye yuko naye kwa sasa ni moja kati ya watu ambao wanampunga mrefu. Lakini waandishi wamejitahidi sana kumhoji aweze kuzungumza ama kufunguka ni nani ambaye yuko naye kwa sasa. Kajala amegoma kutuambia kwamba yuko na nani, ila tu ametuambia ni moja kati ya watu wakubwa na ni moja kati ya mtu ambaye ana pesa mingi sana, na ndio maana yeye siku hizi hakaukwi na safari za Dubai, safari za wapi na wapi na wapi kwenda kula bata, vitu kama hivyo. So anawezeshwa. Wapo ambao wakaendelea kucomment kusema kwamba ule msemo wa watu ambao walisema kwamba pale kwa Konde alifuata pesa umekamilika, kwa sababu wengi walikuwa hawaamini kwamba wawili hao wangeweza kudumu kutokana na sababu za umri, ustaa mwingi na vitu kama hivyo, kila mmoja akijiona yeye ni mkubwa kuliko mwenzake, huyu akijiona yeye ni mkubwa kwa fedha na huyu akijiona yeye ni star tangu kitambo na ana uwezo wa kutoka na mtu yeyote yule. Wengine akasema labda Kajala alirudi kwa Harmonize kwa ajili tu ya kumpiga tukio ili na yake iweze kumkaa sawa, kama vile ambavyo mara ya kwanza walivyokuwa wameachana na ghafla wakarudiana mara baada ya Harmonize kuomba msamaha kwa muda mrefu sana. So nikaamua nije nikusogezee hili muda wangu, usikae kinyonge, usikae na kiu ya udaku, usikae na kiu ya umbea na vitu kama hizo, uweze kuja kushare na mimi comment yako hapo kuhusiana na hiki ambacho nimekusogezea, kisha uniambie ni nini ama ni yapi mawazo yako kuhusiana na hiki. Hii ni Bongo Trend TV, endelea kuitazama, endelea kusubscribe kama bado, ili usipitwe na habari kemkem ndani ya Bongo.